My name's Arjakom, a Luo by profession. I have a problem with Kenya, most especially the president of Kenya, William Samoei Ruto. Let us be honest and let us sober up as a country. This year, last year 2025, watoto wenye wamefanya mtihani ya kuenda grade 10 are 1.1 million watoto wenye wamefanya mtihani ya kuenda grade 10. Out of 1.1 million, almost 300 to 350 ndio wenye wameenda shuleni, wameweza kulipiwa shuleni. And this is my cry. William Samoei Ruto is sabotaging the education system of our country. Why am I saying so? He is now sending chiefs waende waangalie watoto wenye wajeenda shule wapelekwe shule. My question is, sending a chief, mtu mwenye anatumiwa chief amesoma kwa shida, hatapata wapi pesa ya kulipia mtoto shuleni? Later on, he created a platform called a bursary. Ati sasa wewe ukitaka mtoto wako aende shule, mbunge anakuja kukupea kama handout bursary ili wewe umpigie kura. William Samoei Ruto, you are messing up our education system. Mwai Kibaki alituletea free education. Na sometimes I ask myself, Mr. William Samoei Ruto, kama hujui kuendesha education system ya Kenya ama kujua vile watoto wa Kenya wanaweza pata haki ya masomo, why don't you ask Ndindi Nyoro method gani anatumia ili watoto wake waende shuleni? So I have a problem with the education sector. Ukichukua mzazi umchape apeleke mtoto shule, hana karo, atafanya vipi? So we are asking the government of Kenya to stop this show za bure ati oh, sasa ati mnasaidia watoto mnawalipia fee. You have messed our education system. Let's sober up and reason as Kenyan. This stupidity must stop. I know, Mr. President, unachukia watu werevu, unataka watu wenye hata finance bill ikikuja hawawezi soma. So you are crippling our education. And then later this year, because you need our vote, you will come, oh, watoto wataenda shule bure. Hizo mashow wacha. Number two, I want to talk about this scam called Nyota. Nyota is a scam. Why is it that Nyota is a scam? Let me ask you, as a Kenyan citizen, you've messed our economy. Everything is expensive. Even importing things are very expensive. When Uhuru was the president, the importation cost was almost like 45,000 to 50,000 per CBM. Right now, to do importation, you will have to pack almost 65,000 to 70,000 per CBM. So the cost of importation imepanda. The cost of everything imepanda. And then you are giving these young people 50,000 waende wafanye biashara. Let me ask you, Mr. President, who told you like every Kenya wants to be a businessman? Some of us are doctors, some of us are engineers, some of us are pilots. So why are you pushing everyone kufanya biashara ya kalongolongo? In Kenya, what you can do with that 50,000 ni kununua mtumba Gikomba, ukuje uuze town, ugongwe na makanjo. And yet, when your son was starting a business of matatu, one matatu cost 14 million. Why ukupatia ule mtoto wako ile 50,000 aanze nayo biashara? You are messing this country. Na hii pesa kwanza sio yako. The Nyota Fund yenye unakampenia. This is a World Bank money. This is not your money. Pesa yetu yenye tumetoa nao ushuru, your kids wanafanya nao biashara. Charlene Ruto ako na sijui farm wapi, mtoto wako ako na matatu tao, lakini sisi watoto wetu unawapatia 50,000 ya kuanza biashara. Shame on you. And yet you are coming out with a method of privatizing every company in Kenya. Let us be honest and let us be realistic. This is our country. We are Kenyan by birth. We are Kenyans by profession. We are not Kenyan by favor. Kila kitu unataka kuprivatize. But who is the person buying this thing?
Is you behind the curtain. Who is the beneficiary? It's you. If you listen to Ndindi Nyoro and uangalie Safaricom, hao watu wana mess Safaricom. Lastly, but not least, I want to talk about the issue of ODM. I